Naitwa Amiri Mhando, ni afisa kutoka ofisi ya Rais TAMISEMI anayeshughulikia masuala ya uratibu ya mfumo wa Prime Vendor au mfumo wa mshtiri kitaifa. Lengo kubwa la mafunzo yetu ni kuja hapa kuwajengea uwezo wataalamu kutoka ngazi za mkoa na ngazi ya halmashauri kutoka sekta za manunuzi, sekta ya afya kwa ajili ya kutoa habari zinazohusu masuala ya mwongozo wa utekelezaji wa mfumo wa mshtiri ambao umezinduliwa wiki mbili zilizopita na waziri wa ofisi ya Rais TAMISEMI. Lengo letu kubwa ni kuhakikisha kwamba serikali inatoa huduma nzuri kwa wananchi wake kwa kuwapatia vifaa vya kutolea huduma za afya pamoja na vifaa tiba pamoja na dawa na vitendanishi. Kwa sababu mfumo wa mshtiri umejengwa sana katika sheria ya manunuzi ya umma. Kutokana na jambo hili tumeona kwamba ni vizuri wataalamu waweze kueleweshwa, ambapo sasa tunaona toka tumeanzisha mfumo wa mshtiri tatizo la upungufu wa dawa katika vituo vya kutolea huduma umepungua sana, hasa vile vituo ambavyo tunaamini kwamba watu wengi wanakwenda, ambavyo ni vituo zahanati, vituo vya afya na hospitali za wilaya. Tatizo la upungufu wa dawa kutumia mfumo huu umeweza kupungua kiasi cha kuweza kufanya kwamba sasa serikali inaheshimika na serikali inaaminika kwa wananchi wake kwa sababu inatoa huduma iliyo bora.
Kwa majina naitwa Dr. Omari Sukari, mganga mkuu wa mkoa wa Geita.
Yaani shusha kidogo.
Niseme tu kimsingi tunaishukuru serikali kwa kweli kwa namna inavyoendelea kuisupport sekta ya afya kwenye maeneo mbalimbali, kuanzia ujenzi wa vituo vya huduma, ajira kwa watumishi, lakini vile na hali ya upatikanaji wa dawa ndani ya mkoa wetu na nchi yetu kwa ujumla. Niseme tu kimsingi serikali yetu imeandaa utaratibu mzuri kupitia bohari ya dawa ya taifa ya usambazaji wa dawa moja kwa moja kwenda vituoni, na kimsingi imeandaa vile vile utaratibu mzuri wa vituo wao wenyewe kuagiza dawa kutoka kwenye maeneo yao kwa mujibu wa mahitaji na kwa mujibu wa aina ya wagonjwa au magonjwa ambayo wanakutana nayo, na kitaalamu tunaita ni pull system, kwamba kituo kinaagiza kwa mujibu wa mahitaji. Na kimsingi utaratibu ulivyo kupitia serikali vile vile, sasa hivi kila miezi miwili serikali inasambaza dawa kutoka MSD na kupeleka katika vituo vyetu moja kwa moja, tofauti na hapo ilipokuwa zamani ambapo kimsingi usambazaji wa dawa ulikuwa unafika kwenye ofisi ya mganga mkuu wa halmashauri, alafu yeye ndo anapewa wajibu sasa wa kupeleka dawa kwenye vituo. Kwa hiyo sisi kama mkoa na kama halmashauri na vituo tunashukuru sana kwa mfumo ambao serikali imeendelea nao, lakini vile vile kama tunavyotambua kwamba kupitia bohari yetu ya dawa tunapata dawa lakini hazifiki 100% kwa mujibu wa mahitaji yetu. Kwa hiyo serikali imekuja na mfumo ambao leo kama mlivyoona kwa pamoja tunapata mafunzo kupitia mwongozo wa mfumo wa jazia, na lengo lake ni pale ambapo vituo vitakapokuwa vimeagiza dawa MSD na vikawa vimekosa zile dawa, basi MSD watatoa kibali cha kwamba hiyo dawa haipo na kuviruhusu vituo vinunue dawa hizi nje ya mfumo wa MSD, na lengo ni kuhakikisha hali ya upatikanaji wa dawa katika vituo vyetu inaendelea kuimarika. Na niseme tu kimsingi kwa sasa kama mkoa hali yetu ya upatikanaji wa dawa kwa zile dawa muhimu ipo kwa asilimia zaidi ya 90, na hizo asilimia chache ambazo zinakosekana ndio hizi ambazo sisi kama mkoa tunaendelea kwa kushirikiana na wizara zote mbili, TAMISEMI na Wizara ya Afya, tunaendelea kuhakikisha kwamba hizo dawa zinapatikana vituoni.
Kwa hiyo mfumo huu wa mshitiri pamoja na mfumo huu wa jazia ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kama ilivyoainishwa katika sura ya 3 sehemu ya 81, na mfumo huu unawezesha upatikanaji wa bidhaa za afya zinazokuwa zimekosekana bohari ya dawa MSD, hivyo kuimarisha na kurahisisha upatikanaji wa bidhaa za afya katika vituo vya kutolea huduma za afya nchini na kupunguza hoja za kiukaguzi katika ununuzi wa bidhaa za afya kwa kupitia utekelezaji wa sera ya public. Kwa ndugu washiriki, upatikanaji wa dawa na vipimo vya kitabibu Kwa uhakika katika vituo vya huduma kwa kiasi kikubwa unakisi ubora wa huduma zinazotolewa na mahali hapo. Imani kutokana na mafunzo haya, sote tutaondoka na uelewa wa pamoja wa utekelezaji wa mwongozo wa mfumo huu ili tuweze kusimamia kikamilifu kwa ajili ya kuleta matokeo sahihi. Tukasimamia ukusanyaji wa mapato katika vituo vya kutolea huduma za afya ili viweze kulipa mshitiri kwa wakati mara baada ya kupata shehena ya bidhaa, kuepusha madeni yasiyo ya lazima. Itakuwa ni jambo la kusikitisha sana kwamba kituo kimepata madawa, madawa yametumika, yamekwisha, mna place order inakuja, afu hamna hela. Kwa hiyo inawezekana ile mapato labda ya kusimamiwa vizuri. Kwa hiyo tunaomba katika swala la kukusanya mapato kwa kweli liwe swala la kipaumbele, kwa sababu ndio litaleta ule mfumo endelevu wa kupata madawa katika vituo vyetu vya afya kwa utaratibu huu wa mshitiri.